Maanake alikuwa anasema kwamba dynasties wako na madharau. Inanishangaza kwamba yeye sasa ako na madharau kuliko dynasties. Dynasties hawakuambia watu hawana akili. Yeye huambia watu hawana akili.
Do you regret being in this space?
No, not at all. Nikiwa kule shule ya upili ya Kihara, nakumbuka kukiwa na maandamano yoyote Nairobi, nilikuwa naacha kazi naenda kushiriki katika maandamano.
Ala, unaacha kazi Nairobi ubora tu.
Ni kweli? Naam, mimi naenda Nairobi kushiriki katika maandamano.
Another beautiful Thursday katika MfahamuKiongozi, pale ambapo we get an opportunity kusikia story na historia ya viongozi mbalimbali. Na hii leo nimejipata katika kaunti ya Murang'a ambapo nazungumza na seneta wa kaunti hii ya Murang'a, anafahamika kama Joseph Nyutu, kuhusiana na safari yake ya maisha, changamoto ambazo amepitia, baadhi ya yale ambayo amejifunza na yeye ni nani. Kiongozi yeyote ambaye ungependa mimi nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote huwa nasema inakubalika, mtaje pale, sisi tutamtafuta. Jina langu Elizabeth Mutuku. Asante sana Mwesh kunipa nafasi kusikia stori yako siku hii ya leo. How have you been?
Asante Liz, wewe na watu wako pia kwa kunipa fursa hii na mimi niseme moja mawili kuhusu maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa uhai na kwa kila baraka ambazo amenitunukia.
Nitaanza kwa kuuliza, ulizaliwa wapi? Maisha ilikuwa namna gani?
Naam, hilo ni swali nzuri na la kuchekesha. Nilizaliwa katika wilaya hii hii tu ya Murang'a, wakati huo ikiwa ni wilaya. Nikazaliwa katika hospitali ya Kigumo maarufu kama Kigumo Health Center. Hiyo ni katika Kigumo constituency, lakini nyumbani mwetu ni mpakani mwa sehemu ya wakilishi bunge ya Kigumo na Maragua. Na kwa hivyo nilizaliwa pale, nikalelewa kijijini huko. Kijiji changu kinaitwa Githuya, kule nililelewa. Nikaenda katika shule ya chekechea, nikaenda pale mahali panaitwa Ichagaki pale palikuwa na shule ya chekechea iliyokuwa ikiendeshwa na kanisa la Kikatoliki. Manake pale Ichagaki kuna parokia ya Kikatoliki na nililelewa katika kanisa hilo la Katoliki. Baada ya shule ya chekechea, siku zile tukisoma mwaka mmoja, nikajiunga na shule ya msingi ya Njora Primary School. Hiyo iko katika wodi ya Muthithi. Vile vile katika sehemu ya wakilishi mbunge ya Kigumo. Baada ya hapo tena nikaitwa katika shule ya upili ya Ichagaki tena, ambapo baada ya hapo nikajiunga tena na shule ya Kijabe, Kijabe High School, Kijabe Boys High School, na nikatoka pale nikajiunga na chuo kikuu cha Moi, lakini haswa Maseno.
Niruhusu nikurudishe bado katika hiyo historia, lakini ningependa kusikia maisha yalikuwa namna gani katika hiyo familia.
Tulizaliwa wanane katika familia yangu. Mimi ndiye wa pili, ndugu yangu mkubwa ni ama kakangu ndiye wa mwanzo, ndugu yangu mkubwa. Mimi nikiwa wa pili kuzaliwa, wale wengine wakiwa nyuma yetu, na kwa hivyo maisha ya utotoni yalikuwa ni magumu kidogo, manake wazazi wangu hawakuwa na ajira yoyote ya kutajika. Walikuwa kwa lugha ya sasa walikuwa ni mahasla, wanafanya biashara dogo dogo. Nakumbuka mamangu alikuwa akiuza ndizi zilizoiva katika soko la Muthithi pale ambako kulikuwa na soko Jumatatu na Jumatano. Babangu naye marehemu kwa sasa akawa naye ni akifanya biashara ya kuku, akinunua kuku pale Muthithi Market, kuchinjia mahali panaitwa Karuri na kupeleka katika City Market.
Pole.
Na kwa hivyo maisha yetu yalikuwa ni magumu kidogo, tena tulikuwa idadi kubwa.
Maisha.
Na Liz, huwa nasema na ninapenda kusema maanake ni ukweli kwamba nilishambuliwa na fuza, na mimi katika Vidole vyangu vya miguuni sina kucha za miguuni,
Kutokana na umaskini.
kutokana umaskini, kushambuliwa na fuza pale. Lakini hata hivyo wazazi wetu walijitahidi sana, na niliweza kusoma mpaka ni kupitia viwango vyote mpaka nikapata degree ama shahada ya bachelor's katika elimu, yani Bachelor of Education. Naam, na ninashukuru Mungu kwamba siku zile tukimaliza chuo tulikuwa moja kwa moja unapata kazi.
Ungepata. Wakati huu wote ukiangalia mahali ambapo unatoka, ukiangalia life jinsi ilivyo, ni nini kama mtoto kilikuwa ndoto yako, kile ambacho ulikuwa unaazimia, unajiambia mimi kutoka hapa hiki ndio nataka kufanya?
Naam, mimi mamangu alipenda sana ukulima na alikuwa akitupangia kazi ya kulima kila Jumamosi, hasa tukifunga tena shule, kazi ya kulima, kulima juani na nini. Na mimi kitu kimoja ambacho nilikuwa na uhakika nacho ni kwamba mimi sikutaka kuwa mkulima. Manake mamangu alikuwa anakodisha visehemu vya mashamba vingine vikiwa mbali sana, na kwa hivyo mimi nilichukia sana hayo mambo ya ukulima.
Yes. Kumaanisha hata leo hufanyi kilimo ama?
Sipendi kabisa kabisa, sipendi kabisa kabisa, sikupenda kilimo. Nikawa namwomba Mungu sana na kwa hivyo na Mungu husikia maombi, akanifanya nihitimu katika masomo yangu, na kwa neema nikapata kazi ya ualimu wa shule ya upili naam, immediately baada ya graduation.
Immediately after university.
Na kwa hivyo nikawa sasa Mungu amejibu ombi langu.
Mshahara wako wa kwanza ulikuwa pesa ngapi?
Mshahara wangu wa kwanza, Liz, ulikuwa ni elfu jumla mpaka na house allowance 8,000.
Huo wenye ulianzia hapa. 8,000.
Lakini kabla ya hapo ni muhimu nikwambie kwamba kabla ya kujiunga na chuo kikuu nilipatiwa kazi kama mwalimu ambaye hajahitimu, yani untrained teacher, pale katika shule ya upili ya Njora, na nikawa ninalipwa 1,200 kwa mwezi. Lakini sasa baada ya kusoma na kuhitimu na shahada, sasa kazi ya mwanzo ya TSC nilikuwa nakumbuka mshahara ulikuwa ni 8,000 jumla, kila kitu na allowances zote 8,000.
Kila kitu, nyumba, allowance ya transport, kila kitu.
Lakini zilikuwa kidogo ni pesa nyingi, manake mwanzo mimi ombi langu nisiende kulima, na kwa hivyo nikashukuru Mungu.
Mkulima.
Mimi hata sikujali kama mshahara ulikuwa kiasi gani, bora nisiwe silimi, niwe silimi mimi.
Bora tu haufanyi kilimo.
Naam.
Na wakati huu wote sasa ulifanya hii kazi ya ualimu katika shule kama ngapi? Na wakati huu ulikuwa unajua kwamba utaingia katika masuala ya siasa?
Siasa mwanzo nilikuwa najua siku moja nitakuwa mwanasiasa.
Mbona?
Nilipenda sana kwanza mijadala, nilipenda sana mijadala na nilikuwa nafuatilia sana masuala ya kisiasa na nikiwa kule shule ya upili ya Kihara, nakumbuka kukiwa na maandamano yoyote Nairobi, nilikuwa naacha kazi naenda kushiriki katika maandamano.
Ala, unaacha kazi Nairobi ubora tu.
Ni kweli? Naam, mimi naenda Nairobi kushiriki katika maandamano, na sikujua vipi nianze siasa, lakini nilijua kwamba siku moja nitajiunga na siasa.
Nitakuwa mwanasiasa.
Kwa hiyo baadaye Mungu akanibariki, nikafungua shule yangu mahali. Nikatatizika sana, lakini nikaweza kujenga madarasa matatu hata kama hayakukamilika. Kwa hivyo nikaanza hivyo, Mungu akatusaidia, shule ikakua. Kwa hivyo baadaye nikaacha kazi sasa ya serikali ya TSC. Nikawa sasa niko huru kupigania hata kiti chochote cha siasa, manake sasa sina kule kufungwa na kazi, manake unajua kikatiba huwezi kupigania kiti cha kisiasa ikiwa bado uko kazini katika kazi ya serikali.
Kufanya mambo ya ukiwa ndani ya serikali.
Naam, na kwa hivyo ikawa hivyo.
Umezungumzia bibi yako, nikawa nikifikiria mlipatana wapi na ilikuwa namna gani na mna watoto wangapi?
Naam, pale kule Gakui nilikwambia kwamba ndiko nilitumwa mara ya kwanza. Sasa pale kulikuwa na Vile vyumba, siwezi kusema ni nyumba, ni vyumba tulikuwa tunakodisha kule. Vilikuwa ni vyumba ambavyo kule ni kijijini, kwa hivyo vilikuwa ni vyumba ambavyo havijajengwa kwa namna ambayo kuna privacy sana. Yaani ilikuwa unaweza kuzungumza na mwenzako akiwa katika chumba kile kingine.
Kile kingine.
Sasa bibi yangu siku zile naye ni mwalimu pia, naye akatumwa kwa shule iliyopakana na ile nilikuwa nafunza, na kwa hivyo akakodisha chumba kilichopakana na changu, na kwa hivyo tukawa tunazungumza akiwa kwake nikiwa kwangu, na moja ikaongezewa nyingine ikawa ni mbili.
Mbili.
Baadaye nilijipata nimehama kwangu naishi kule
Umehamia kwake sasa.
bila kujua. Naam, sasa hapo katika hizo shughuli akashika mimba ya mtoto wetu wa mwanzo msichana, na baadaye sasa ikawa ni hivyo. Baadaye sasa hatukuwa na budi, tukaenda nyumbani tukasema sisi twapendana, tuko hapa, naam, mambo yako hivi, naam, na mengine sasa ni historia.
Ndio sisi hawa. Mna watoto wangapi?
Watatu.
Vijana?
Naam, Mungu ametubariki, msichana ndiye wa mwanzo, vijana wawili wengine, wavulana wawili.
Acting last born ama bado unaona namna hii namna hii?
Naam, ya Mungu ni mengi hayajulikani. Mtoto akija, mnajua mtoto ni baraka.
Mnasema hewala.
Na naam, unajua huyu watatu amekuwa akisema ati yeye ndiye last born. Namwambia bwana, wacha kunipangia familia. Wewe huwezi kujua last born wangu ni nani, mimi ndiye nitaamua, si wewe. Anacheka sana, lakini mtoto akija ni baraka.
In short umemwambia you are acting as last born.
Yes, nimemwambia bwana, usishikilie hicho kiti sana.
Unashikilia nafasi ya kaimu.
Manake unaweza kutimuliwa wakati wowote pakawa na mwingine.
Wakati wowote.
Na
Ulijipata namna gani kuingia kwa siasa baada ya uhuru huu wa kujifanyia biashara?
nilikuwa nina hiyo azma kwamba ningetaka kushiriki katika siasa, hasa kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa naona tangu ujana wakati mwingine hayafanyiki vizuri, na nikawa naona kwamba naweza kuchangia pia na mimi kuleta mabadiliko katika kuhudumia watu wetu.
Siasa.
Kuna mambo nikiangalia hata katika maisha yangu naona kama fuza walionishambulia, kungekuwa na uongozi mwema, hata hatukuhitaji pesa zozote kuepukana na hayo.
Ni kitu kingine.
Ili tungalihitaji tu watu wa kuhamasisha umma kwamba, kwa mfano, kwa sababu nyumba tulizokuwa tunaishi, ambapo tulikuwa tunaishi zilikuwa ni nyumba za vumbi chini, hamna.
Umma na kisha mpate namna simiti.
Naam, lakini sasa tungekuwa na kule kuhamasishwa, tuambiwe kwamba mwage maji pale kila siku, mambo yangekuwa tofauti.
Mambo yangekuwa tofauti.
Mwaka wa 2017 nikapigania kiti cha spika wa bunge la kaunti la Murang'a, lakini sikufaulu kwa sababu gavana aliyekuwepo hakunitaka mimi niwe spika.
Alikuwa na mtu wake.
Alipenda kwamba yule ambaye alikuwa amefanya muhula wa kwanza, mzee Mheshimiwa Nduati Kariuki, aendelee.
Aendelee.
Manake wanasema heri shetani umjuaye badala ya malaika usiyemjua. Na kwa hivyo akauza uoga sana kwa MCAs, hata kama nilikuwa nimefanya kampeni nzuri sana. Kwa hivyo sikufaulu, nikapoteza kwa kura 4. Kwa hivyo nikaamua sasa, next time mimi nitaenda kwa wananchi moja kwa moja, wananchi ambao hawezi kuitwa mahali na mtu wauziwe uoga ama wababaishwe ama wa...
Kujitafutia nafasi.
Na kwa hivyo nikaamua kwamba nitaenda kuomba kiti cha useneta. Kwa nini? Kwa sababu nilianza, kumbuka nilikuwa nimefanya kampeni ya uspika katika kaunti nzima, na kwa hivyo mimi nikawa najisikia mimi nilianza kama kiongozi wa kaunti.
Au kuanzia kwa
Sasa nikaona mimi viti vya kaunti ni vitatu, kuna gavana, kuna seneta, kuna mwakilishi wa kike.
wa kike.
Sasa mwakilishi wa kike nikaona sasa hapo tayari nimepigwa chenga huko.
Umepigwa chenga huku.
Nikapima ugavana nikaona kilo sikuwa na za kutosha. Hivyo nikaamua mimi nitapigania useneta, na kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba niliweza kupigania wadhifa ule ama kiti kile, na Mungu akanisaidia akanifanikia.
Umeingia katika useneta, ila mambo yakabadilikia hapa katikati. Rais William Ruto, Rigathi Gachagua ambao walitafuta nafasi pamoja, ambao mliuza sera upande ule wa Mlima Kenya na Murang'a kwa pamoja, baadaye mambo yakabadilika na nyinyi mkachukua mkondo tofauti. Ni kitu ambacho kimekupa hata kutishiwa maisha yako,
Mrengo huu ambao kutetea wananchi ambao unaongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tumekuwa na changamoto nyingi sana. Manake tumekuwa na serikali ambayo haijali haki za binadamu, serikali ambayo iradhi hata kuua wakosoaji wake. Na kwa hivyo mimi huwa najua nitalala kwangu nikiona kweli nimefika kitandani na nimefunga milango yote.
Kumaanisha huwa unatembea kwa uoga.
Naam, uoga upo, manake watu wanaokupiga risasi na ni polisi kabisa, wakiamrishwa na wanasiasa wale ambao wana nguvu sana, kwa sababu wao wana uhusiano wa moja kwa moja na Rais Ruto. Sasa sisi tunaishi maisha yetu yanakuwa hatarini kila wakati. Ila tumeamua kwamba namna ama jinsi haki za wananchi zinakiukwa, sisi hatutalegeza kamba hata iweje.
Kuna wakati unajipata hata una muda wa familia ama kwa familia una manage.
Naam, hata muda wa kula chakula cha mchana hukosekana. Na unajua pia wakati mwingine unapata kwamba tunaenda kazi ya kamati wikendi, mnaenda Mombasa ama tunaenda kutembelea kaunti fulani.
Ninajua kuna baadhi ya yale ambayo unajivunia kutekeleza katika muda huo. Mawili
Naam, mambo ni mengi. Mwanzo nimeweza kutetea kaunti yangu pamoja na maseneta wengine ili kwamba mgao wa hela zinazoenda kwa kaunti ziongezeke, na unajua kwamba tumekuwa tukiongezea.
ziongeze.
Mwaka wa mwanzo ilikuwa tulipata bunge lililotangulia walikuwa wanapatia kaunti jumla ya bilioni 370. Sisi mwaka uliofuatia tukaweza kutetea kaunti kwa jumla zikapata bilioni 385. Tumeendelea hivyo. Sasa hivi kaunti zote kwa mwaka huu zitapata bilioni 401. Na kwa hivyo hilo limeweza kuwezesha mipango ya maendeleo na ukuzaji wa kaunti ya Murang'a kwenda vizuri. Pili, nimetetea sana hospitali za Murang'a. Tulikuwa na shida na hospitali ya Maragua nilipoingia kama seneta, manake wagonjwa walikuwa wakati mwingine hata wanatumia kitanda kimoja, wanashirikiana kitanda kimoja wawili, na nikaweza kutetea jambo hilo mpaka nikaleta kamati ya afya ya seneti mpaka hospitali hiyo, na tukafanya mapendekezo yetu.
Okay.
Tukaenda na kamati ile pia katika hospitali ya Moriranjas ambayo nayo ilikuwa imetelekezwa sana, na tukapendekeza na nikaitetea, na sasa hivi hospitali ile imepata mwamko mpya, imesafishwa vizuri, huduma zinaendelea vizuri. Pia hospitali ya Murang'a.
Na ni jambo ambalo ukiangalia unasema hapa.
Naam, Murang'a pia kulikuwa na matatizo. Hata sasa kuna matatizo hayajaisha, lakini nimeitetea ikawa imeenda juu. Jambo lingine ambalo nimefanya ni kutetea walimu wa chekechea, hasa wakati ambapo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu pale Seneti, na tukapitisha kupitia kwa uongozi wangu mimi, si Murang'a peke yake bali taifa nzima, kwamba walimu wote wa chekechea waajiriwe kama permanent and pensionable. Na pili kwamba Kwamba karatasi zao ziangaliwe kama wamehitimu mpaka wapi. Manake mbeleni wamekuwa wakilipwa, mwalimu ni mwalimu, kama na degree, kama na diploma, kama na kota certificate. Sasa tukasema kwamba individual teacher qualification iwe considered.
Wakati ambapo wanapewa mshahara
Naam, sasa kilichobaki ni magavana kutekeleza hiyo sheria, na gavana wangu nimemsinikiza sana, lazima afanye haya.
yale ambayo uli.
Nimemwambia asifanye kwamba lile liwe ni jambo la campaign, ati kwamba agoje mpaka tunapokaribia. Nimemwambia ni vizuri kaunti zingine zinaajiri walimu wa chekechea permanent and pensionable, wanalipa mishahara mizuri. Ni vizuri Murang'a
Iwe mojawapo.
iwe ya mwanzo, kwa sababu mimi nikiwa mwenyekiti na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya elimu na nikiwa seneta wa Murang'a ndiye nilitetea hili jambo, na kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo tumetetea.
Ndio mambo ambayo umetetea.
Naam, naam. Na pia nimekuwa nikipatiana ufadhili, wanafunzi wanafundishwa masomo ya tarakilishi, yani computer studies. Nimekuwa pia nikipeana miche ya mimea, hasa ya mimea ya avocado na kadhalika. Kwa hivyo hayo ndio tumefanya, lakini sana sana kutetea haki za watu wangu pale bungeni na kokote kule niendako.
Do you regret being in this space?
No, not at all. Naweza kuambia Liz kwamba mimi nilikuwa nafanya vizuri zaidi kihela nikifanya biashara zangu. Sasa hivi nimerudi chini mbali sana, lakini mwito ni mwito, ni mwito, si mambo na hela. Ningetaka kuambia wale wanaotaka wangependa kujiunga na siasa kwamba usijiunge na siasa hasa useneta ati ukatafute pesa, manake na kuhakikishia hutapata.
Wakati ambapo sitakupata ukiwa busy katika uongozi, maswala ya kutunza sheria pale kutunga sheria pale bungeni, maswala ya kuwakilisha wananchi wako na kamati na mambo mengine, nitakupata ukifanya nini?
Mimi nina very few hobbies, lakini napenda sana kufanya mazoezi. Na kwa hivyo mara nyingi jioni jioni utanipata nikifanya mazoezi, na ninapenda kufanya aerobics kwa gym.
Yes.
Sidhani kama nina mambo mengine, manake mimi ama sasa mambo ya kanisa. Utanipata kanisani Sunday ama gym.
Kanisani ama gym?
Sina mengine, mimi sidhani kama kuna kitu kingine nafanya.
These are my quick fire questions.
Yes.
Which is your favorite day?
My favorite day, I would say Sunday.
Your favorite color?
Black. I have an eye for black.
Your favorite dish?
Dish, I'm very limited, but generally, yeah, meat, ugali, yeah.
Meat ugali. If I was to find you somewhere randomly, where could that be?
But if a random place,
A random place. Yes.
gym.
If today I was to find you, are you an indoors person or outdoors person?
I think indoors when I don't have any commitment. Outdoor, maybe when I have political activities or church activities.
Introvert, extrovert?
I think I would say intro, maybe.
Introvert. You love oceans or forests?
Sorry?
Oceans or forests?
Forests would be better for me.
Kauli yako ya mwisho.
Na kauli yangu ya mwisho labda ni kumwomba rais wetu akumbuke ahadi alizotolea Wakenya, na hasa ahadi ya kuheshimu watu. Maanake alikuwa anasema kwamba dynasties wako na madharau. Inanishangaza kwamba yeye sasa ako na madharau kuliko dynasties. Dynasties hawakuambia watu hawana akili, yeye huambia watu hawana akili.
Asante.
Nimwambie aheshimu wananchi tena, na nimwambie ni vizuri yeye na yeyote ambaye labda atatusikia, kama una bibi ambaye mmeunda familia naye, hata kama utapata Yale masaibu ya kupata mwingine, lakini tafadhali yule wa mwanzo Apewe heshima, abaki pale.
Apewe heshima.
Kama utaongezea wengine ni sawa, lakini wa mwanzo abaki pale, na Rais Ruto anajua ninamaanisha nini.
Asante sana Seneta kunipa nafasi kusikia stori yako siku hii ya leo. Bila shaka huyo amekuwa ni seneta wa kaunti hii ya Murang'a, Joseph Nyutu. Ametuelezea safari yake, historia yake. Siku nyingine kiongozi mwingine ndani ya runinga hii ya TV47, Mfahamu Kiongozi kwa 22047 and our social media handles. Na mimi Elizabeth Mutuku and my crew, we going to look for him. Keep it TV47.